Naitwa Shukuru Magoti, msambazaji wa bidhaa za BF Suma. Namshukuru Mungu kwamba kwa miaka yangu mitano katika kufanya kazi na kampuni hii ya BF Suma nimepata gari la ndoto yangu kama ambavyo kampuni imekuwa ikiahidi kufanya kazi kwa bidii, lakini kutoa kile ambacho wanakiahidi. Kupitia kufanya kazi, lakini kupitia kushirikiana na viongozi wenzangu na timu yangu, nimeweza kupata gari ya ndoto yangu Discovery 4 Series, gari ambayo ni nzuri sana, nimekuwa nikiota tangu nilipokuwa naanza biashara hii. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu ya kiongozi Chenza ambaye Mungu alimtumia kumleta kwangu kunishirikisha fursa hii, na mimi nikaipokea vizuri. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu ya yeye kunipa neno kwenye Habakuki 2 mstari wa 2 ambayo inasema, nitasimama katika zamu yangu nami nitajiweka juu ya mnara ili nione atakalo nijibu na siku ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi na ukaifanya iwe wazi. Njozi hii nimeandika na nilifanya kuwa wazi kwenye Instagram yangu tangu naanza biashara 2019. Ipo, ukienda utakuta gari hii. Kwa hiyo leo ni na furaha sana na sio kitu rahisi, na naweza kusema nimekuwa nikiitunza furaha yangu mpaka pale ambapo ndoto yangu imetimia. Sasa leo namshukuru Mungu sana na kumtukuza Mungu kwamba ukiweka ndoto, ukamwamini Mungu, ukafanya kazi kwa bidii, kila kitu kinawezekana. Sasa nawashauri ndugu zangu ambao ni wasambazaji wa BF Suma kwa maana ya downline na wale ambao wanakuja kwenye biashara kwamba kila kitu kinatimia endapo utakuwa na ndoto. Ndoto ndio kila kitu kwenye biashara, kwamba ukishajua nini unataka, nini kinachohitajika, ni muhimu. Hivyo vitu ndio vya muhimu sana. Unajua nini unataka na nini kinachotakiwa ili ukipate, basi unakamilisha mahitaji kisha unapata. Kwa hiyo ndoto huwa zinakuwa kweli ukiamua kupambana ili kufanikisha. Namshukuru Mungu sana. Lakini pia gari hii ni gari ambayo nimekuwa nikiipenda sana. Ni gari ambayo nilikuwa naiota, ni gari ambayo nilikuwa nakosa usingizi, ni gari ambayo nilikuwa nafanya kazi kwa bidii, kwa kujituma bila kulala ili nipate gari hii. Lakini sasa Mungu ni mwema kwamba kila kitu kinawezekana na mambo yanaenda vizuri, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja bila kufanya kazi kwa bidii. Kwa kuwa niliamua kufanya kazi kwa bidii, nikaamua kujituma, nikaamua kuwa kiongozi, nikaamua kujifunza, nikaamua kufanya kazi bila kuchoka, bila visingizio. Nikaamua kwamba mimi ni lazima nipate gari ambayo naitaka. Sasa nikaheshimu maamuzi. Kama ambavyo tunaweka kanuni na sheria au katiba tunaamua kufata, ndivyo na mimi niliamua kuweka sheria au niliamua kuweka taratibu zangu na plani zangu, nikaamua kuziheshimu. Nilivyoziheshimu nikafanya kazi kwa bidii na hatimaye sasa hivi namiliki gari yangu ambayo ni gari ya ndoto yangu Discovery 4. Sio gari ya mchezo, ni gari ambazo watu wengi wanaziona wanaziogopa, lakini kwa sasa sio kitu cha kuogopa tena, kwa sababu ndoto yoyote, na kupitia hiki naamini kwamba kila kitu kinawezekana na Mungu amefungua njia. Sasa naenda kuonyesha dunia kwamba mimi ni nani.